Lakini sasa imagine ati anazalia kwa njia na hapa kuna hospitali, kwa nini wajampeleka hapa? What is not going on? We sasa, ai, na si mtoto ameshatoka huyo, ninaona ametoka.
Poa sana. Ametoka lakini ile nini ijatoka.
Haya, mumemuingiza hiyo hospitali
Alikuwa hapo.
Amekataa, amekataa.
tayari, ameshazaa.
Amekataa. Eh.
Eh, lakini ile nini ijatoka kwa tumbo.
Sasa hiyo hospitali wamesema aje? Hebu tuende hapo, hebu tuende hapo.
Haezi simama juu nini ijakatanishwa, bado na ijatoka ndani.
Haizi simama hapo mahali yako.
Hajaseparatiwa na mtoto. Na yeye anaishi wapi sasa mami?
Eh, na bado ijatoka.
Unaitwa aje? Pole, pole, pole. Katoto kako sawa lakini amezalia kwa njia.
Mtoto ako sawa, ni kukatanisha hapo wenye hapo.
Na hiyo hospitali imekataa kumsaidia.
Alikuwa hapo.
Ulienda ile hospitali wakakataa kukuzalisha?
Hata tumeenda mpaka daktari.
Eh.
Amekataa.
Kare hospitali ya Ogui atia.
Hata mimi nimeenda hapo.
Sema hawana.
Eh?
Hata huyu wa nduthi ameenda akamuita akakataa.
Hawana.
Tulia hapo, acha niende hiyo hospitali. Hiyo ni ujinga. Sasa ni kazi gani hospitali ni ya nini Wendani kama hawezi zalia?
Ndio tunauliza 24/7.
Mtu anazalia nje. Kukiwa na hospitali hapa.
Eh. Hiyo ni upuzi.
Alafu ona tunamuita akuja amkatanishie mtoto hataki.
Nitaa kwaja.
Wacha
Hebu shika hapa.
Sasa hii ni hospitali ya aina gani?
nifike hapo.
Hebu shika hapa.
Kama huyu.
Hiyo nimetumana mara mbili.
Watuende hapo. Hiyo ni ujinga.
Hiyo ni upuzi wako nayo.
Mtu anazalia kwa barabara na hospitali iko 50 meters.
Alafu more than less than 50 meters.
Amezalia pale kwa barabara. This is bullshit. Mtu anajifungua hospitali kubwa hapa na anasema ati ni hospitali anatibu watu. Mtu anazalia nje na hospitali iko hapa. Boss. Habari yako? This is a hospital, right?
Yes.
Mbona mnakosa kutibu mama ambaye anazaa mtoto, mnamwacha azalie nje 50 meters to your hospital?
Eh, kwa barabara 50 meters.
So
Is
si amekuja hapa, nimemwambia tusalishe. Si amekuja hapa.
sasa you as a hospital na huyu mama already ni mtoto anatoka na wewe ni mtu ambaye uko in a hospital.
Lakini mngemsaidia. Yes, na mtoto ashatoka already.
Sina vitu ya kusalisha hapa.
Boss, hauna gloves?
Sina vitu ya kusalisha hapa.
Sasa saa hii juu amezalia kwa barabara
Haona glove?
Huyu mtoto angehitaji oxygen, nani angemwekea?
nje ya hospitali, nani amemzalisha? Na juu amezalia hapa nje, you can't even help.
Amezalia hapo already.
Mtu amezalia nje kwako already.
These people, you are not
Sasa fanya hivi.
Eh,
Fanya hivi.
you are not.
nipe gloves. Nisaidie gloves.
So umekuja kunitetesha nikupe roho.
No, no, this is so unfair.
Okay.
This is a woman who is giving birth, boss.
Kuteresha.
Na amezalia nje ya hospitali yako.
Hatufanyi
Did you
Fanya hivi.
hatufanyi delivery.
ulimuexamine uone how the intents of it?
Tuuzie glove.
Sifanyi kazi ya kusalisha hapa.
Okay, tusaidie gloves.
This is not maternity.
Tunalipa.
What services are you offering here in this hospital?
Tusaidie gloves.
Hapa this is
Wendani hospital
Is this a hospital?
outpatient. This is outpatient.
24/7. What for?
Outpatient that cannot, mnafanyaga
Yes.
Yes, of course.
clinics za wanawake, mnafanyaga clinics.
Yes. Yes.
Then
Na unaweza ambia mwanamke ako karibu kuzaa, you can tell.
Hatusalishi hapa, hatusalishi hapa. Ndugu. Get out.
Boss, this is very wrong.
Get out.
wacha kusema get
This is very wrong.
Get out.
out, bro.
This is a public facility na uko hapa kutibu watu.
Wacha kusema get out.
Why are you so arrogant?
Okay, wacha kusema
You
Toka nje.
get out.
are even very arrogant.
Wacha kusema get out.
Ati get out.
Bro,
Toka nje.
Unatufukuza. Na sisi watu wa Wendani ndio unatibu wewe.
wacha kusema get out.
Toka nje.
Why?
Unatufukuza.
Why?
Nimesema hatusalishi hapa.
Na mtu amezalia nje kwa hospitali yako.
Ndio nimesema hatusalishi.
Tupe gloves.
Na si utupe gloves tumsaidie basi.
Yeah.
Tusaidie ama utuuzie.
Sasa unataka kufia pale kwa barabara.
Mtu ashazaa hapa nje kwa hospitali na wewe ni hospitali boss.
Hamwezi kuja hapa. Alikuja nikamwambia aende huko juu.
Did you check the intents? Uliangalia kama ni emergency?
Mimi sifanyi hiyo kazi ya kuangalia mtu amekuja kusalisha hapa.
Sasa hadi vile amezaa hapo.
Sawa?
Sasa sojua ashazalia hapa nje, tukae hapa tubishane, utasaidia watu?
So outpatient.
Sasa wewe ndio umekuja.
Hawa watu wote ni wazimu wako hapa boss.
Wewe ndio umekuja na kiburi yako kuniambia.
Si kiburi, I just feel bad.
Si kiburi.
50 meters from a hospital na mtu anazaa nje.
Huyu alikuja, huyu mama alikuwa hapa.
We, umepigiwa kwa wapi?
Angalia vile mimi nimevaa, nimetoka kwa nyumba saa hii.
Huyu mama amekuwa hapa nikimwambia atusalishe hapa.
Very good.
Ulimwangalia uone how the emergency, the situation
Situation.
Siku ya kwanza akikuja, no, hatufanyi.
as a professional. You examine the situation. Kuna mtu unaweza ambia aende akufia hapa nje.
Kama amekuja ni mama wa maternity, nimemwambia atufanye hiyo kazi hapa.
Yes.
So what do we do with her? Because imekwama ndani that thing. What do we do with her? Na amezalia hapa nje kwako.
Sasa fanya hivi, eh? Tusaidie na gloves.
Acha nikuulize swali moja.
Tusaidie.
Huyu mama angekuja hapa, mtoto ahitaji oxygen. Sina oxygen.
Sasa juu amezalia kwa barabara.
Hauna oxygen, sasa hii ako pale kwa barabara.
What is better?
We have to yes.
Hebu kidogo, let me reason with him, eh? Umemfukuza ni sawa na umemwambia mzalishi, which is okay.
Tumsaidie.
Lakini sasa kulingana na vile juu amekuja na uchungu, amezalia nje hapa kwako, you can't even help.
Situation yako saa hii right now. Ako hapa nje hapo.
Mpaka amejizalisha mwenyewe.
Tusaidie. Tusaidie na gloves.
Ah, I'm very disappointed with this hospital. This is a very useless hospital. Wendani outpatient, mkebe ya hospitali, mkebe. Muuze Blue Band ama sukari. Nonsense. Tafuta tu nini? Tafuta leso. Ama mami utupe hii yako tuokoe mama mwenzako huyu amezalia hapa. Ujisacrifice tu. Tutumie hii leso yako, tumfuge nayo aende akakatwe hiyo nini huko. Juu ashaza. Amezalia hapa kwa njia. Haya, tusaidie hii, chukua hii kikoi. Gloves achana nazo. Acha nikuoneshe. Tutaidie tu mama. Acha tumfunge. We mfunge tu gari tutaweka kitu gari yangu haina shida.
Tutaweka nini hapa nyuma? Mtoto wako sawa eh? Hakuna shida. Mami, mtoto atakuwa. Mtu anazalia mpaka nje ya hospitali. Yani somebody yako hapo ati anangoja. Never got mad this way. Hate this. Fanya aje? Nataka hiyo resort, ile si ya mtoto, hiyo yenye umepewa na huyu.
Eh.
Iko?
Eh, ndio hii.
Nataka umfunge yeye juu ya damu chini ndiye akalie gari.
Simama. Pole pole.
Jikaze, usishike na bila gloves.
Pole pole. Mtoto hajakatwa.
Niko nazo.
Usishike bila gloves.
Eh, ameshika bila gloves.
So mami, we vaa tu nguo. Iko wapi hiyo leso? Afunikwe.
Niko nayo ndio hii.
Nataka ukalie hii. Hii jacket ndio nitakuwekea hapa. Mtu anazalia nje ya hospitali na hospitali iko hapa na haiwezi msaidia. Useless.
Nakusaidia jua nini?
Kuja ukae hapa mami. Mshikilie tu mtoto asiangu. Mshikie mtoto ama hawezi separate.
Kwa hivyo.
It's a very useless hospital here in the name of a hospital. Useless. Wauze hata mikate ama Blue Band.
Usijali mama, utakuwa poa.
Mami ingia hapa, kalia hii nini yangu? Kalia hiyo, haina shida, itaoshwa. Kalia hapo.
Kaa pole pole, usikae na haraka.
Takupeleka hospitali utashughulikiwa.
Pole pole tu.
Mtoto wako sawa umesema hivyo?
Eh, ako sawa, mtoto ako sawa.
Baba yao mtoto ni nani? Ako hapa?
Ako kazi.
Ah ah, hata amepigiwa simu na simu.
Ako hata hajui anafanya kazi gani?
Ah, amepigiwa simu na simu yangu, anasema anakuja.
Haina shida. Anafanya kazi ya watchman?
Eh, watchman eh.
Hakuna shida, mtoto ni wa wananchi.
Eh, mtoto ni wa Kenya.
Imekuja.
Nini imekuja?
Serikali.
Placenta imekuja ina.
Imetoka. Kama inatoka, wacha itoke. Wewe usijayarishwe na damu kwa gari.
Imetoka.
Vaa gloves mami. Hii kazi tutafanya na wewe.
Hebu nisaidie.
Ndio hizi gloves.
Vaa gloves kwanza. Relax. Shika tu mtoto. Shika mtoto sawa? Shika mtoto hivyo. Shika tu mtoto wewe.
Hawajafanya poa, hawajafanya poa.
Ah ah. Hiyo outpatient nimetoa mpaka mwenyewe.
Shika tu mtoto hivyo eh? Usiangushe mtoto, wewe jikaze tu.
Wacha tudili hivyo.
Tutakupeleka hospitali sasa hivi. Eh? Mimi hata ungeweza tu mfunge nayo. Unaona kitu tu ya kumfunga. Tu aingie gari tu. Tumpeleke tumkimbishe hospitali.
Hebu nishike hivyo.
Hebu mshikishike mrembo bag hapa.
Imetoka. Ishatoka. Iko kwa nguo. Eh, imetoka.
Itoe, ivurute tu itoke.
Eh, achilia mtoto, achilia mtoto. Achilia mtoto.
Achilia mtoto. Hebu achilia mtoto, usiogope.
Achilia mtoto, nimemshika.
Usiogope. Patiana mtoto.
Haya, toa hiyo kitu, toa tufunganishe na mtoto.
Mwenyeji aje?
Usifurike mtoto, usimfunue sana juu ya baridi.
Hebu itoe hiyo kitu.
Toka hapa.
Imetokea wapi na nje?
Naenda kabisa.
Wewe unamfukuza tena. Amesaidia na shuka.
Na huko.
Huyu mama ametubariki na shuka. We,
Ametusaidia.
Enda na huko.
mama asante.
Eh.
Ubarikiwe.
Unamuigata
Tiga kumuingata.
pia.
We tiga kumuingata we.
Wewe tigai kwa mutumishi ni atuheretho.
Eh, atuteithia muno.
Calm down, calm down. Hebu tutulie.
We ndimuĩ.
Tuko na pressure ya kutosha.
No nĩ moaine.
Kiza.
Oh.
Nĩ moaine.
Teammate wewe. Nimekuongoza kijana.
Eh, imetoka.
Wewe, hujui
Iangushe chini chini chini, haina shida. Gari itaenda kuoshwa, haina shida.
Angusha chini. Eh, angusha chini.
Haya, sasa mvalishe nguo.
Haya, kalia, kalia gari.
Wewe na
Mvalishe nguo. Imeanguka chini?
Iko chini.
Very good. Sasa vaa suruali vizuri, ukalie hiyo kitu, alafu ushike katoto kako.
si imeenda mpaka huko kwa hospitali nikapata ako kwa hospitali.
Si alikuwa anasaidiwa yeye.
Muende muexaminiwe hospitali, muonekane mko sawa.
So alikuwa na
Kalia
Ameacha hadi hapa leso yake
Usikanyage mtoto. Wewe kalia, nataka ukalie hiyo jacket.
Kalia tu chini.
Usipande na kiti hivyo.
mbebe.
Ingia tu kwa gari.
Ingiza miguu pale ndani, ukae chini.
Ingiza miguu kwa gari ukae chini ndio ushike mtoto.
Mbona kuanga na sauti?
Imagine katoto kako sawa.
Kafunike, kafunike katoto.
Funika juu ya baridi.
Kafunike.
Siwezi kafunika juu nimeshika hii. Hebu ngoja
Oh, eh.
Oh, placenta imeshikwa.
nifunikie.
Eh, placenta imeshikwa.
Sawa. Haya, haya, funika katoto dadi.
Nifunikie mtoto.
Alafu umpe sasa mama ashike mtoto. This is a very useless hospital.
Mpeleke tu, sio amshughulikie.
Ngoja nimpeleke. Ni nani alikuwa amenipigia? Nani ameniamsha?
Sisi tumekupigia.
Sisi ndio tumekupigia.
Oh, sawa sawa.
Weka hapo nyuma.
Haya.
Wacha nikae ile side.
Ingia hapo, kaa na yeye hapa nyuma. Tukimbie hapa kwa hospitali mzuri ashughulikiwe.
Saidia na baba.
Eh, alikuwa anaenda nyumbani.
Eh, si nilikuwa nimeita mtu andukia nipeleke home.
Sawa.
Ah, si wako sawa?